Jirani zetu Waganda kwa maana ya 256, watu ambao wako karibu sana na sisi, kupitia rais wao Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni aliyezaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1944, wamethibitisha kuweza kusherehekea siku yao ya uhuru, ambapo tunakumbuka Uganda iliweza kujipatia uhuru toka tarehe 9 Oktoba mwaka 1962 kutoka kwa Britain. Wamethibitisha kusherehekea sherehe yao wakiwa wale ambao wanaishi nchini Marekani, wakiwa katika eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles, moja kati ya maeneo ambayo ni maarufu sana na yanapatikana katika jiji la California, kwamba watasherekea siku yao wakiwa na Mtanzania pekee ambaye this time around anaiwakilisha vizuri Bongo Flava, na si mwingine ladies and gentlemen, ni mtu mzima Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, moja kati ya vijana ambao amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali, jina ambalo alijipa toka alivyojiunga na record label ya WCB Wasafi mwaka 2015 na akajiondoa chini ya record label hiyo ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Mastermind mwenyewe wengi tukipenda kumuita Sadala, lakini na majina mengi kibao. Na Harmonize amepata nafasi ya kwenda kupali na wale Waganda ambao wanaishi nchini Marekani na eneo litakuwa ni Los Angeles. Sasa najua kuna vitu vingi unabidi uvifahamu kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar ambayo yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki. Kama kawaida yetu, ondoa shaka, tunaenda kuunlock kila kitu, yani tunaenda kuunlock yale mamiujiza ya burudani yote ambayo umekuwa ukitegemea kuweza kuyapata. Kaa karibu na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na mwishoni mwa video hii usisahau kutudropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umeweza kutusupport. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tunapenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Mmekuwa mkishow love kwenye comment section kwamba mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256. Tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwenye comment section. Wanetu kutokea Rwanda na Burundi pamoja na Congo, mmekuwa mkiumiza kinoma noma kwenye comment section kwamba mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na sisi imekuwa inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukutengenezea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata. Lakini wanetu pia kutokea hapa Bongoland, inazungumzia 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love la kutosha kutokana kwamba mmekuwa mkidropshia maoni yenu kwenye comment section na mnasema mnaelewa yale ma entertainment yote ambayo tumekuwa tukiunlock. Sasa kila mtu anafahamu kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar Hamonenga Harmonize Jeshi Tembo this time around yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Hiyo sio story. Story kubwa ni the way ambavyo Harmonize ameweza kumaintain vizuri maisha yake yeye akiwa Marekani, na kikubwa imemfanya aweze kufika zile sehemu ambazo ni potential, lakini achana na kufika sehemu ambazo ni potential, ameweza kupata endorsement deals tofauti tofauti. Last time nilikusogeza na Harmonize kuweza kusaini deal akiwa nchini Marekani yeye pamoja na kampuni ambayo inafahamika kama Seek VR, kwa maana ya Seek Virtual Reality, moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikidili na wasanii ambao wanafanya live performance, lakini wenyewe wamekuwa wakiuza zile live performance. Ni kampuni ambayo imeoriginate Ghana. Sasa this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, as I told you before, ameweza kuthibitisha kwamba atakuwepo katika zile sherehe za uhuru wa Uganda ambazo zitafanyika katika eneo ambalo linafahamika kama Los Angeles, na yeye mwenyewe amesha post kupitia katika Insta story. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Jeshi, kiingilio cha show hiyo hakitakuwa kiingilio cha kitoto. Huenda mtu mzima Jeshi ataondoka katika show hiyo akiwa na kibunda, na ni kwamba kiingilio cha show hiyo itakuwa ni $70 kwa mtu ambaye atapata tiketi mapema, na show inafanyika siku ya kesho. As I told you before kwamba Uganda walipata walipata uhuru wao toka Septemba 9, I mean Oktoba 9 mwaka 1962. Sasa kiingilio kitakuwa ni $70. Ukiziconvert kibongo bongo hivi unaweza ukapata kama shilingi 170,000 fulani hivi ya kwenda. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba kwa mtu ambaye atalipia mlangoni kwenye show ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ataweza kulipa $100 takriban kama 230,000 hivi za kibongo bongo. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo ataweza kuondoka na kibunda cha kutosha, na hiyo ni faraja kwetu wa Tanzania kutokana kwamba akishapiga mpunga mrefu mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, hiyo inamrahisishia maisha ya kuja huku kibongo na kuweza kuwarahisishia maisha vijana wengine ambao wako wanahasa this time around. Na pia tunajua mtu akishapiga pesa kwenye muziki anakuwa anapata ile access ya kuweza kuwapa ajira vijana. Nawazungumzia dancers, nawazungumzia choreographers, nawazungumzia designers kama kina J Styles, nawazungumzia photographers kama kina Jablanti, nawazungumzia managers kama kina Mjerumani, na wazungumzia na artist ambao amewasaini chini ya lebo yake. Namzungumzia mtu mzima Angela the Black Queen, namzungumzia Ibrahim na Mpongo, wengi tukimfahamu kama Ibra au Ibra TZ, au wengi tunamfahamu kama Chinga. Nazungumzia watu kama kina Kila, kina Chida. Ni watu ambao mwisho wa siku Harmonize akipiga mpunga mrefu kwenye shows ambazo anazifanya Marekani, tutegemee effect au impact positive kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amekuwa akipata platform nzuri, amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye ametuwakilisha kwenye muunganiko wa matamasha mengi. Sasa Uganda ataweza kutuwakilisha, lakini pia ikumbuke kwamba mtu mzima Jeshi ameshatuwakilisha kwenye tamasha ambalo lilifanyika siku ya tarehe 23 Septemba 2021. Ilikuwa ni tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival, moja kati ya festival ambazo ziliweza kumkutanisha Jeshi katika jukwaa moja yeye na wasanii wakubwa kutoka Nigeria, na wazungumzia kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade na wasanii tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Lakini pia siku ya tarehe 1 Oktoba 2021 mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali aliweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kutuwakilisha Bongo Tanzania katika jukwaa la One Africa Music Fest, na hii imekuwa ni faraja sana kwa wabongo kuona mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali anaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kutuwakilisha vizuri wabongo ndani ya matamasha makubwa ambayo tumekuwa tukiyasikia day and night. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeonyesha upako mkubwa wa burudani, yani utakuwa umetenda miujiza na vitu fulani hivi kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock yale ma entertainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia usisahau kushare kazi zetu, tutakuwa umetusupport kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuweza kuwasanua wana kwamba oa Mchongo Elly Media tayari imeshakuwa tayari yale entertainment ambayo yanamuhusu mtu mzima mwalimu mkuu na si mwingine mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Utakuwa ukiweza kuya access hapa hapa Elly Media. Ni kwamba mtu mzima Jeshi this time around amekuwa akilipigania sana game la muziki wa Bongo Flava, na Watanzania hatuna budi kukaa nyuma yake na kuweza kumsupport na kuweza kumpa ile support ambayo amekuwa akiweza kuiexpect kutoka kwa Watanzania. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.